Yo, mambo vipi? Welcome to my YouTube channel, and today tutaenda kuzungumzia kuhusu synthetic indices ambazo zinahusisha boom, crash, volatility index, jump, step index. Mimi ni mmoja ya traders wa mwanzoni kabisa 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 kuzitrade hizi synthetic index, na watu wengi wamekuwa wakiuliza from the previous videos kwamba wanaweza wakazipata vipi, kwa sababu kwenye video za nyuma unaweza kuona nilikuwa najaribu kushare some strategies tu, lakini sijawahi kushare namna gani unaweza ukazipata. Okay, boom and crash especially kwa beginners. Kitu cha kwanza unatakiwa kujua unapokuwa unajaribu kutrade a certain species, mara nyingi watu tunaangalia aina ya broker. Okay, sio swala la MetaTrader 5 au MetaTrader 4, hapana. Okay, ni swala la broker, because some people wanakutafuta wanakuuliza hizi synthetic index au boom na crash naweza nikazipata MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Nitakujibu MetaTrader 5 utaenda utazikosa kwa sababu hujui ni broker gani. MetaTrader 4 na MetaTrader 5 ni platforms ambazo broker tofauti tofauti wanakuwepo kule, na sio kila broker lazima awe kote kwenye MetaTrader 4 na 5. Wengine wamechagua 5, wengine wamechagua 4, lakini kuna wengine wapo kote 4 na 5. Okay? Kwa hiyo ni option. Kwa mfano FX Pro, Just Forex na brokers wengine wengi tu wako pote. Hata Infinox yupo kote. Okay? Kwa hiyo it depends na wewe utachagua platform ipi. Lakini swala la broker ni very very important. Sasa watu wengi sana wanaulizaga kwamba most of people wanakuja kuzitrade hizi. Akisha trade currencies akaona zinamsumbua, wengi huwa wanakuja kutrade hizi boom, volatility index. Okay? Kwa sababu wana believe kwamba kwa mfano upande wa volatility 75, wanaamini kwamba hii kwa sababu inatembea sana wana uwezo wa kutengeneza faida. Na hii ni mindset ambayo inawatoa kwenye reli traders wengi wengi sana. Wanafikiria kwamba unavyo trade pair iliyo volatile basi utatengeneza pesa zaidi, lakini wanasahau kwamba opposite way pia it is possible. Kama unataka kutengeneza faida at the same time unaweza ukatrade hata hizo Euro GBP ukaongeza lot size kama unataka profit ya haraka, because imetafutwa na watu wengi sana, anakuambia mbona inatembea polepole sana. Okay? Moja kwa moja wewe uko disqualified kwenye forex trading. Mtu wa mindset kama hiyo moja kwa moja psychologically yuko very poor. Kwa sababu yuko very poor, huyu ndio mtu ambaye atakuja kusema baadaye forex ni utapeli. Those are the same guys ambao wana comment na kusema kwamba forex ni utapeli. Why? Because ya mihemko. Mtu anaingia kwenye market na mihemko, anafikiria kwamba sasa after 3 months tayari mimi nitakuwa na magari, nyumba za kutosha na kila kitu. Something that is not simple like that. Kwa hiyo volatility index sio rahisi, sio ngumu. Kama umeshindwa kutengeneza trading plan yenye maana, umeshindwa kutengeneza trading rules, trading system yenye mashiko kwenye currencies, likewise huku pia itatokea hivyo hivyo. Okay? Kwa lazima uwe mtu ambaye una backtest. Kama hauwezi kubacktest ni ngumu sana kuwa profitable kwenye forex market. Lazima ujifunze kubacktest. Sasa hizi synthetic index zinapatikana wapi? Zinapatikana kupitia broker, sio trading platform. Zinapatikana kupitia broker ambaye ni Deriv. Kwa hiyo kama unahitaji kuzitrade, make sure una account ya Deriv. Nitaweka link hapo chini kwenye description. Okay? Unaweza ukanicheki WhatsApp pia nikakusaidia hiyo link ya kutrade hizi volatility indices. Okay? Ni very very simple. Ukishafungua account moja kwa moja utaenda kuchagua aina ya account. Kuna aina ya account tatu, sababu Deriv na yeye pia na currencies. Okay? Utachagua aina ya synthetic indices account. Okay? Utaona synthetic indices account. Hiyo ndo account ambayo ina volatility. Ukichagua hizo zingine financial hazina synthetic index, hazina volatility index, hazina boom, hazina crash. Kwa hiyo ni point ya msingi sana na inatakiwa kuonekana kama hivi. Okay? Yaani ukishafungua account yako uka add zile species, zitakuja kama hizi. Okay? Zitakuja kama hizi. So kuna volatility 75 index and more and more and more. Na uzuri ni kwamba Deriv kila siku wanaongeza other species to trade, other indices ku trade. Okay? Na hizi ni synthesized, maana yake zimezalishwa kupitia computation ya computer na zikawa zina make sense kama ambavyo ina make sense currencies. Kwa hiyo this is computation. Ni tofauti na euro USD na vitu kama hivyo, kwa sababu those are the real things ambazo sio computer tumefanya manuva, lakini ni vitu ambavyo vipo. Okay, so this is very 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 important. So unaweza ukacheki kwenye description hapo, utakutana na linki. Kesho kutwa kuna darasa la forex, lakini pia kuna one on one training ambayo inaendelea online kupitia Zoom app. Kama unataka kusoma kupitia sisi, unaweza ukatutumia text WhatsApp. Remember it is not free, ni $100. Okay, $100 kwa wale advanced, lakini wale ambao sio advanced ni $50. Okay, advanced ni $100 na hao ambao sio advanced ni $50. Why advanced? Kwa sababu anakuwa anajua ugumu wa forex. Okay, so hata unavyomwambia $100 hawezi akachukulia kwamba ni kubwa sana, hawezi akalalamika. That's why tunafanya hivyo. Okay, lakini pia at the same time advanced anakuwa anafahamu ambacho anafanya. So mara nyingi huwa tunaenda kwenye vitu ambavyo ni very very difficult, vitu ambavyo vinamsumbua, tunajaribu kusolve shida yake kwenye trading ni ipi. Okay, tofauti na beginner ambaye anakuwa hajui hata yeye anafeli wapi. Okay, that is why. So thanks for listening guys. 0754958520 WhatsApp napatikana kwa urahisi zaidi kuliko ukipiga, kwa sababu unaweza ukapiga niko busy, ila kwenye WhatsApp wanajitahidi kujibu message zote.